Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilisaini mkataba na Benki ya Dunia kwa ajili ya kuwezesha upatikanaji wa nishati ambayo ni salama maeneo yote nchini ya Tanzania bara yakiwemo maeneo ya visiwani. Katika maeneo ya visiwa, serikali tulipewa shilingi bilioni 8 kwa ajili ya kufikishia wananchi wanaoishi maeneo hayo miundombinu ya umeme. Sasa kulingana na jiografia ya visiwa vyetu ilivyo, mradi ambao ulipendekezwa ni wa kufunga mifumo ya umeme jua ambayo inafungwa kwenye kila kaya. Mradi huu unalenga kufunga mifumo ipatayo 20,000 na mifumo hii itafungwa katika mikoa 7 ikiwemo mkoa wa Kagera na utagusa wilaya 16 na kata 43. Katika mradi huu pia tunategemea visiwa 118 vitapatiwa huduma ya umeme. Lakini kwenye mkoa wa Kagera tunazo kata 8 zitanufaika na wilaya zitakuwa ni 2, Muleba pamoja na Bukoba mjini. Lakini pia gharama ya mradi kwa upande wa mkoa wa Kagera ni bilioni 2.1. Mradi huu kwa nini umeletwa visiwani? Tunajua kwamba maeneo ya huku yamekuwa magumu sana kufikishwa miradi ya gridi kwa sababu ya gharama. Lakini pia tukumbuke kwamba wananchi wa huku wamekuwa wakiteseka muda mrefu kwa ajili ya nishati ya umeme. Kwa hiyo sisi kama serikali, mradi huu nimekuwa ni tija kwetu na pia utachochea maendeleo kwa wananchi, kwa sababu wakati tunazunguka tumeona kwamba kuna huduma za kijamii nyingi sana, kwa maana ya tumeona shule, tumeona makanisa, tumeona pia shughuli za biashara, lakini na mwananchi mmoja mmoja kwa maana ya shughuli za kiuchumi kama pale tumetembelea hoteli. Kwa hiyo tumeweza kuona kwamba wananchi wameweza kunufaika na kufurahia.
MamaYukoKazini.